Kinafanya nini? Kinarejea. Sawa? Tayib. Wayadkhulu man irtadda thumma raja'a ila al-islam, kama tulivyosema. Vile vile katika taarifa ya sahabi anaingia yule ambaye karitadi kisha baadaye akarejea katika Uislamu. Sawa? Kal Ash'ath ibn Qais, mfano Al-Ash'ath ibn Qais huyu ameritadi zama za Abubakar, bibana fa innahu kana mimman irtadda ba'da wafati an-nabi sallam. Huyu alikuwa katika wale ambao walioritadi baada ya mtume kufariki, lakini baadaye akarejea katika Uislamu. Kwa cheo chake cha usahabi kikaendelea kuwa cheo hicho. Sawa? Tayib. ويشمل كل من لقي النبي صلى الله عليه وسلم من كبار الصحابة وصغار الصحابة قبل الفتح وبعد الفتح. Bali hichi cheo cha usahabi kinamkusanya kila aliyekutana na mtume katika maswahaba wakubwa na maswahaba wadogo, walioslimu kabla ya fathu Maka na walioslimu baada ya fathu Maka. Katika maswahaba wadogo na kina nani? Mfano Ibn Abbas. Ibn Abbas mtume amefariki kuna miaka 9 au 10. Lakini leo elimu yake nani anaifikia? Katika wafasiri wakubwa, bali katika wanafunzi wakubwa wa tafsiri, katika wanawazuoni wakubwa wa tafsiri ya Qur'ani ni wanafunzi wa Ibn Abbas. Lakini alikuwa katika maswahaba wadogo. Kwa hiyo yule ambaye kaslimu kabla ya fathu Makkah ni sahabi, na yule ambaye kaslimu baada ya fathu Makkah ni sahabi. Sawa? Tayib. Kwa tuingie moja kwa moja katika ubora wa maswahaba baada ya kutambua ni nani sahabi. Tuingie moja kwa moja katika kuwajua maswahaba au ubora wao ndani ya Qur'an. Aya ya kwanza kabisa ambayo inatujulisha ni kina nani maswahaba ndani ya Qur'an ni kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Fath aya ya 18. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, laqad radiyallahu 'anil mu'minin. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia waumini. Idh yubay'unaka tahta shajara, wakati walipokupa bai'a ewe mtume chini ya mti, katika sulhu ya Hudaibia, wakati mtume sallama alipokuwa anakwenda kufanya umra, akamtuma Uthmani atangulie Maka. Habari zikaja kwa Uthmani kauawa, zikazaga habari hizo. Mtume sallama akamwambia maswahaba, ni nani yuko tayari kufa kwa ajili yangu, twende huko. Maswahaba wote wakampa bai'a waliokuwa pale. Kwa Allah anasema amewaridhia maswahaba hawa walipokupa bai'a chini ya mti. Fa'alima ma fi qulubihim, bali Allah subhanahu wa ta'ala amejua vilivyokuwa ndani ya vifua vya maswahaba. Allah amejua yaliyokuwa ndani ya nyoyo za maswahaba. Fa'anzala sakinata alaihim, Allah subhanahu wa ta'ala akawashushia utulivu maswahaba siku hiyo. Bali wa athabahum fathan qariba, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa ushindi wa karibu. Na baada ya hapo Allah akawajalia wakaufungua mji wa Maka kuwa mji wa Kiislamu. Qala Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, kunna 1400. Kipindi hicho tunampa bai'a mtume tulikuwa takriban maswahaba 1400. Maswahaba ambao waliompa bai'a mtume chini ya mti huu walikuwa ni maswahaba 1400 kama anavyosema Jabir radhiyallahu anhu. Tayib. Waqala sallallahu alaihi wasallam, vile vile mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yadkhulu an-nara insha Allah min ashabi shajarati ahadun alladhi au alladhina bay'u tahtaha, hatoingia motoni insha Allah yeyote katika maswahaba waliokuwa katika kikao hichi. Tumesema walikuwa takriban ngapi? 1000 na mia ngapi? Na 400. Mtume anasema hakuna yeyote ataingia motoni katika maswahaba wale waliohudhuria hiyo sulhu ya Hudaybiyah. Tayeb.
Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa man radiya Allahu anhu lam yaskhat alayhi abada, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemridhia hawezi akamkasirikia kamwe. Na katika maswahaba ambao Allah amewaridhia ni hao. Afwan. Kisha akasema fa kullu man akhbara Allahu anhu annahu radiya anhu, kila ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kuwa amemridhia, fa innahu min ahli aljanna, ni katika watu wa peponi. Sasa ndio zimishie hapa, hadi zimie hapa hivi. Kwa anasema yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kamridhia, kwa bila shaka ni katika watu wa peponi. Na Allah anasema katika hii aya kuwa kawaridhia maswahaba hawa. Waqala Ibn Hazm rahimahullah, faman akhbarana Allah azza wa jalla annahu alima ma fi qulubihim, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea kuwa anajua yaliyokuwa katika nyoyo zao, waradhiya anhum, na akawaridhia, wa anzala sakinata alaihim, na akawashushia utulivu juu yao, fala yahillu li ahadin at-tawaqquf fi amrihim au shakku fihim albatta, si halali kwa yeyote kuwa na mashaka kunako imani yao kamwe. Yule ambaye Allah kaeleza kuwa anajua yaliyokuwa ndani ya nyoyo zao na akawaridhia, si halali kwa yeyote kuwa na shaka kunako imani ya watu kama hao, kwa sababu Allah ndiye anatujua si wote, na Allah ndiye kaeleza kuwa yeye anajua yaliyokuwa katika vifua au katika nyoyo za maswahaba. Vipi mimi na wewe tuwe na shaka kunako imani za watu kama hawa? Tayib. Kwa hii ni aya ya kwanza katika aya ambazo zinaeleza nini ubora wa maswahaba. Aya ya pili katika suratul Fath aya 29 anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah, walladhina ma'ahu, na wale ambao walikuwa pamoja naye, ambao ni akina nani? Maswahaba. Ashiddau ala al-kuffar, walikuwa ni wakali dhidi ya makafiri. Ruhamau bainahum, walikuwa wanahurumiana wao kwa wao. Tarahum rukaa sujada, utaona maswahaba wakirukuna kusujudu, biona wakifanya ibada. Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, walifanya hayo kwa kutafuta fadhila za Allah na radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, maswahaba hao utawaona alama zao katika nyuso zao wana alama za sujud. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika mathaluhum fi at-taura, ay wasfuhum fi at-taura, hiyo ndiyo sifa ya maswahaba ndani ya Taurati. Wa mathaluhum fil injil, na sifa zao katika Injil al-aya. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu maswahaba katika Taurati na katika Injil kabla hajawaumba. Taurati imemshukia nani? Musa. Injil Isa. Maswahaba walishaumbwa hapo bado, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu maswahaba ndani ya Taurat na ndani ya Injil kabla hajawaumba. Sawa. Qala al-Imam Malik rahimahullah, Imam Malik anasema balaghani anna an-nasara kanu idha ra'aw as-sahabata radiyallahu anhum alladhina fatahu ash-Sham. Malik anasema zimenifikia habari kuwa manaswara walikuwa wakiona maswahaba ambao walifungua miji ya Sham, yaqulun, wanasema wallahi la haulai khairun min alhawariyin fima balaghana, Hawa maswahaba wa ni wabora kuliko wanafunzi wa Isa. Maana swala ndio nasema haya, wallahi hawa watu hawa ni wabora kuliko wanafunzi wa Isa. Lakini sisi kama atakuja kuzungumza ndugu yangu pale Abu Azizi, nitakuja kuona kuna watu ambao wanadai Uislamu wanashindwa na hao manaswara. Manaswara walikuwa wakiona maswahaba wanasema wallahi hawa maswahaba wa ni wabora kuliko hata wanafunzi wa Isa. Kwa namna walivyowatazama maswahaba wakawasoma katika vitabu vyao, katika Taurati, katika Injili, waliwasoma hawa kwa wakajua ubora wa maswahaba, Allah awaridhie. Tayib. Aya tatu katika aya ambazo zinazungumza ubora wa maswahaba.
Nilikuwa naomba ruhusa.
Naam, ni aya katika suratu Al-Hashr. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, lilfuqara'i almuhajirin, lilfuqara'i almuhajirin, akiwataja mafakiri ambao ni muhajirin waliohama kutoka Maka kwenda Madina pamoja na mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Alladhina ukhriju min diyarihim, wale ambao wametolewa katika majumba yao. Masahaba wa Maka waliohama pamoja na mtume kwa ajili ya mapenzi waliokuwa nayo kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaacha majumba yao wakafanya hijra kwenda wapi? Kwenda Madina. Kwa anasema Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia masahaba hao walifanya hilo kwa sababu gani? Allah anasema alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, wametolewa katika majumba yao na mali zao, wakaacha mali zao wengine wakaenda kwa wakimbizi katika mji wa Madina. Sawa, yabtaghuna fadlan min Allah, walifanya hayo kwa kutafuta nini? Fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waridwana, na wakatafuta radhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayansuruna Allah wa rasula, bali wakafanya hayo kwa kumnusuru Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kama walitoka Maka na kwenda Madina, waliyafanya haya kwa kumnusuru Allah na mtume. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli maswahaba waliofanya hijra kutoka wapi? Toka Maka kwenda Madina kwa ajili ya kumnusuru Allah na mtume, kwa ajili ya kuinusuru hii dini. Allah akawasifu muhajirun kuwa hao ni wa kweli. Kisha baadaye Allah akasema walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman min qablihim, ay al-ansar alladhina nazalu al-madinata min qabli al-muhajirina wakhtaru al-iman billah wa birasulihi. Kisha baada ya kuwataja muhajirun ambao ndio waliofanya hijra kutoka Maka kwenda Madina, akawataja ansar ambao wao ndio waliopokea ndugu zao kutoka wapi? Kutoka Maka. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu na kusema yuhibbuna man hajara ilayhim, bali ansar waliwapenda wale ambao wamehama kwenda kwao. Bimaana wale maswahaba wa Madina walikuwa wanawapenda wale maswahaba waliotoka Maka na kuja wapi? Kuja Madina. Sawa? Wala yajiduna fi sudurihim haja, wala walikuwa hawana chuki wala husda katika vifua vyao. Mimma utu, kwa yale ambao walikuwa wakitoa wakiwapa muhajirin, walikuwa wakitoa wanawakarimu wanawapa wale maswahaba wengine ambao walitoka Maka, na wala walikuwa hawana choyo katika nyoyo zao wala husda. Kisha Allah anasema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khaswaswa, bali wale maswahaba walikuwa wanawatanguliza wenzao hali ya kuwa wenyewe wanahitaji. Mtu anahitaji lakini anamtanguliza aliyetoka Maka. Kisha Allah anasema waman yuqashuha nafsihi faulaika humul muflihun, wale ambao watashinda ubakhili wa nafsi zao basi hao ndio ambao waliofaulu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu answar kwa wamefanya nini? Wamefaulu.
Baada ya hapo sasa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutaja muhajiruna na answar akatutaja mimi na wewe, akatutaja mimi na wewe, akasema Allah subhanahu wa ta'ala walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao watakaokuja baada yao sasa ambao ni mimi na wewe, yaqulun, wenyewe watakuwa wakisema rabbana ighfir lana, ewe Mola wetu tusamee sisi madhambi yetu, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na uwasamee ndugu zetu waliotutangulia katika imani ambao ni maswahaba. Sawa. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala usijali katika nyoyo zetu chuki dhidi ya wale walioamini ambao ni maswahaba. Hii ndio sifa ya mimi na wewe, na ndio maana asema yubayinu Allah azza wa jalla fi hadhihi alayat ahwal wa sifati almustahiqina lilfai. Katika hizi aya Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha hali na sifa za wale ambao wanastahiki kupewa ngawira. Wa hum thalathatu aqsam, wanaostahiki kupewa ngawira wako kundi ngapi? Tatu. Alqismu alawwal, kundi la kwanza, lilfuqara almuhajirin, wale mafakiri muhajira waliotoka Maka kwenda wapi? Madina. Hawa wanastahili kufanya nini? Kupewa ngawira. Sawa. Walqismu athani, na kundi la pili ambalo la istahiki kupewa ngawira, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, ambao ni answar, masahaba wapi? Wa Madina. Walqismu thalith, na kundi la tatu ambalo linastahili kupewa ngawira, walladhina ja'u min ba'dihim, ni wale ambao watakuja baada ya maswahaba na wakawa wanaombea dua nani? Maswahaba. Wama ahsan ma istanbata al-Imam Malik rahimahullah fi hadhihi al-aya, na istinbat iliyokuwa nzuri ni ambayo ameitoa Imam Malik katika hii aya, akasema anna alladhi yasubbu as-sahaba laysa lahu min mali al-fai'i nasibun, yule mwenye kumtusi sahaba au yule mwenye kuwatusi maswahaba ana fungo katika ngawira, ana fungo katika ngawira. Li'adami ittisafihi bima madaha Allahu bihi haula alqism athalith, kwa kutokuwa na sifa, kwa kutokusifika na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu kwayo ili kundi la tatu, fi qawlihim, kwa sababu wao watakuwa wakisema hivi, rabbana ghfir lana, ewe Mola wetu tusamehe sisi madhambi yetu, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na uwasamee ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Kwa yule ambaye anawatukana maswahaba anafungwa katika nini? Katika ngawira. Tayib. Waqalat ummuna Aisha radhiallahu anha, vile vile mama yetu Aisha akasema, umiru an yastaghfiru li ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wameamrishwa katika hii aya waweze kuombea maswahaba msamaha, kuombea dua maswahaba, fasabuhum, lakini pakatoka vijikundi vikaja kuwatukana maswahaba. Wakati sisi hii aya inatuamrisha tuweze kuombea dua maswahaba, lakini pakaja lukundi katika vimakundi au vimakundi katika vinasibisha na Uislamu vikaja kuwatusi maswahaba. Nadhani mtastaajabu sana wakati ataingia ndugu yangu Abu Azizi hapa kusikia watu ambao na hizo itikadi zao. Tayib. وعن مجاهد عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، vile vile Ibn Abbas akasema, la tasubbu ashaba Muhammadin, msiwatusi maswahaba wa Muhammad, fa inna Allah qad amara bil istighfar lahum, Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha muweze kuombea msamaha maswahaba, wa qad alimu annahum sayaqtatilun, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejua kwamba patatokea fitna baina maswahaba, watapigana vita, Lakini nayo yote Allah akakuamrisheni muombe dua. Leo mashia na wengine katika makundi potevu wao wanapitia katika fitna iliyotokea baina ya Ali na Muawiya, ndio wanapitia pale, vipi hawa kama ni watu wa kheri, mbona wamepigana wakauana? Allah anasema Ibn Abbas, Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha nyinyi kuweza kuombea dua maswahaba, na aliyakuwa Allah alikuwa anajua kuwa hili tukio litatokea. Kwa hiyo Allah alikuwa anajua kama Ali itatokea fitna baina ya Ali na Muawiya, Allah waridhie. Alikuwa ajui, Allah alikuwa anajua, lakini na yote haya akakuamrisheni nyinyi kuombea dua. Tayeb. Aya ya 4 katika aya ambazo zinazungumzia ubora wa maswahaba, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliposema wasabiquna alawwalun, waliotangulia wa mwanzo, min almuhajirina wal ansar, miongoni mwa muhajirina na ansar. Tumesema muhajirina ni watu gani? Waliohama kutoka Maka kwenda wapi? Madina. Ansar kwa Madina ndio wanusuru hawa. Walladhina tabauhum biihsan, na wale ambao watawafuata hao maswahaba kwa wema, radiyallahu anhum, wote Allah amewaridhia, waradu anhu, na wao wakamridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'adda lahum jannat, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawaandalia wa maswahaba mabustani ya pepo, tajri tahtaha al-anhar, mabustani ambayo yanapita chini yake mito ya kila aina, khalidina fiha abada, wataishi humo peponi milele. Nani anasema haya maneno? Nani? Nakuulizeni Waislamu, siku nazungumza peke yangu, nataka tuongee. Aliyetaja kuwa aliwaandalia maswahaba pepo na wataishi milele ni nani? Kisha Allah anamaliza sema dhalika alfawzul azim, na huko ndo kufaulu kukubwa. Sawa? Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikh al-Islam anasema hivi, faradhiya 'anis sabiqin min ghairi ishtirati ihsan. Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia waliotangulia wa mwanzo ambao ni maswahaba pasina kutia sharti ya kufata kwa wema. Tazama alivyosema Allah, as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar. Kisha baadaye akasema walladhina tabauhum biihsan. Ndio Sheikh anasema Sheikh al-Islam, walam yardu 'ani at-tabi'ina illa an yattabi'uhum biihsan. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akuwaridhia wale ambao watawafuata wa maswahaba isipokuwa wale ambao watawafuata maswahaba kwa wema. Lakini maswahaba wenyewe Allah kutia sharti ya nini? Ni wao kufuata kwa nini? Kwa wema. Aliwaridhia moja kwa moja. Lakini sisi sasa ili tupate radhi za Allah ni lazima tuwafuate maswahaba kwa wema. Lakini maswahaba wakaridhiwa pasina kutia sharti ya kufuata nini? Kwa wema. Sawa? Kisha akasema Sheikhul Islam, wa min ittiba'ihim bi ihsan au at-taraddi anhum wal-istighfar lahum, na kuwafuata wa maswahaba kwa wema ni wewe kuwatakia radhi na kuombea msamaha. Anapotaja sahaba anasema radhiallahu anhu, ndio kuwafuata maswahaba kwa wema. Tayib. Kisha katika aya ambazo zinazungumzia ubora wa maswahaba, napakisa dakika ngapi? 13. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura At-Tauba aya 88 hadi 89, lakini rasul, lakini mtume wa Allah, walladhina amanu ma'ahu, na wale ambao wameamini pamoja naye. Ni kina nani hao? Maswahaba. Jahadu bi amwalihim wa anfusihim, Walipigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao, maswahaba. Sawa? Sikilizeni Allah anawasifu vipi maswahaba? Wa ulaika lahumul khairat. Maswahaba ndo ambao wako na khairi zote. Wewe ukitaka khairi ndugu yangu ni kwa nani? Maswahaba. Asikudanganyi mtu. Wa ulaika humul muflihun, na wao maswahaba ndo ambao waliofaulu. Kisha akasema Allah, a'adda Allahu lahum jannat. Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia maswahaba mabustani ya pepo, tajri min tahtiha al-anhar, ambayo inapita chini yake mito ya kila aina, khalidina fiha, wataishi katika mabustani milele. Dhalika al-fawzul azim. Ko wasafa Allah subhanahu lahum bilmu'minin. Katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu kuwa ni waumini maswahaba, annahum jahadu bi amwalihim wa anfusihim, bali Allah akawasifu kwa maswahaba walipigana jihadi kwa nafsi zao na mali zao. Sawa? Anna lahumul khairat, bali Allah akawasifu maswahaba kuwa ndio wana khairi zote maswahaba. Sawa? Annahum mawsufuna bil falah, bali maswahaba wakasifiwa kuwa walifaulu. Pia anna Allah subhanahu wa'adahumul jannata khalidina fiha, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akawaandalia akawaahidi maswahaba pepo na kwa wataishi peponi milele. Katika hii aya moja. Kisha anakuja mtu anakuambia hawa wapi kabisa. Katika aya ambazo zinazungumzia ubora wa maswahaba, nipe nijaribu kidogo Bismillah. Tayeb. Allah ibarik fikum. Tazama katika suratul Anfal. Aya ni nyingi za ubora wa maswahaba, lakini hizi dakika 45 hatuwezi kuzungumza zote. Tazama katika suratul Anfal aya ya 74. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina amanu, na wale ambao walioamini, wahajaru, na wakafanya hijra. Ni kina nani hawa waliofanya hijra kutoka wapi? Kutoka kwenda Madina. Wajahadu fi sabilillah, na wakapigana jihadi katika njia ya Allah. Walladhina awaw wanasaru, na wale ambao waliwanusuru hawa ni kina nani? Wa Madina, hawa masahaba Ansar. Allah kawasifu waliofanya hijra kutoka Maka kwenda Madina, na wale wa Madina waliowapokea na kuwanusuru, akasema ulaika humul mu'minuna haqqan, ay humul muttasifuna bisifati al-imani haqqan. Kwa hao maswahaba hao ndio waumini wa kikweli. Ukitaka kumuona muumini wa kikweli ni sahaba. Ndio maana leo tunaambiwaga masalafi wanataka tuwe kama maswahaba. Wanataka tuwe kama nani? Wanataka tuwe kama nani? Hao na bukanzo kanzo wao bufupi hivyo hivyo tutabuvaa mpaka muudhike. Kwa watatu tufanane na nani? Tufanane na nyinyi? Lazima tufanane na maswahaba Sheikh. Kwa sababu Allah kawasifu ndio waumini wa kweli. Sawa, tatu ache kuwafuata waumini wa kweli tukufuate wewe. Haiwezekani. Ndio mmoja katika masufi mwimbaji wa Kenya ana siku moja anakuambia eti wale wanataka tuwe kama maswahaba tu. Hata maswahaba wangelikuwa hizi zama wangebadilisha ya akhi. Ad-dinu la yataghayyaru bitaghayyuri zaman. Hii dini ya Allah haibadiliki kwa kubadilika zama. Zama zitakwenda zibadilike, dini ni ile ile. Yaani wanazungumza sijui na watu wamekaa msikitini wanasikiliza hutuba. Hata maswahaba wale wangekuwa zama hizo wangebadilisha. Ya akhi, wangebadilisha nini? Wakati mtume katika hadithi nyingi anatuhusia tuwafuate maswahaba, bali Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib.
Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akasema lahum maghfira, ay jazahum min Allah maghfiratun lidhunubihim. Kwa malipo yao maswahaba kutoka kwa Allah ni kuwasamea madhambi yao, wa rizqun karim au rizqun karim ay aljanna. Malipo ya maswahaba ni kupata msamaha wa Allah na pepo. Katika hii aya Allah katika sifa ambazo Allah amewasifu annahum jahadu fi sabilillah, kwa maswahaba walipigana jihadi katika njia ya Allah. Wasafahum bil imani alhaqiqi, katika sifa ya pili katika hii aya akawasifu kwa ndio waumini wa kikweli. Sifa ya tatu kawasifu anna lahumul maghfiratu warizqul karim, kwa maswahaba wana msamaha wa Allah na riziki iliyokuwa nzuri ambayo ni pepo. Sawa, tuchukue aya mbili za mwisho kutokana na muda. Aya ni nyingi sana. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake An-Nabiyyu Aula, Suratul Ahzab aya 6. An-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, mtume ana haki zaidi kwa waumini kuliko hata nafsi zao. Bimaana mtume ana haki kwetu sisi kuliko hata sisi wenyewe. Sawa? Kisha akasema wa azwajuhu ummahatuhum, na wakeze mtume ni mama zao. Bimaana wakeze mtume ni mama zetu sisi. Hivi nikulizeni Waislamu, kuna mtu ambaye anataka kumtukana mama yake? Au wewe unaweza kuridhia mama yako akaja kijana akamtukana matusi ya laana, ukaridhia? Ukaridhia. Lakini kuna mijitu hapa ambao tunakunywa kahawa, tunafurahi nayo, ingine inakuja hata kuoa katika majumba yetu, inawatusi mama zetu Aisha, wakamtuhumu Aisha zina, wakati Allah kisha mtakasa. Kwa wakeze mtume ni nani? Mama zetu. Sawa? Wa fil aya anna zawjati nabii sallama ummahatu lilmu'minin. Katika hii aya ni kuwa wakeze mtume ni mama zetu sisi. Kwa hakuna mtu ambaye anaweza karidhia mama yake kutukanwa. Kama kuna watu wa kwanza inatakikana sisi tuwahami ni wakeze mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Kwa sababu ni mama zetu wale. Kwa kuwatukana wale ni kama wamemtukana mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Aya ya mwisho ambayo inamaliza kila kitu kuhusu maswahaba katika suratu Al-Hadid aya 10. Na ukitaka wewe kujadiliana na mtu wote yule ambaye anawatusi maswahaba, mpe tu aya moja. Sheikhul Islam Sheikh Al-Albani anasema talibul haqi yakfihi dalilun, mwenye kuitafuta haki dalili moja tu inamtosha. Wasahibu hawa, ama mtu wa matamanio mzushi, la yakfihi alfu dalil, hata umpe dalili 1000 Sheikh asitomtosha. Utampa dalili mpe tu moja. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala la yastawi minkum, anaambia masahaba la yastawi minkum, hawako sawa miongoni mwenu, bimaana masahaba. Man anfaqa, waliotoa mali zao, min qabli al-fathi, kabla ya fathu Makkah, wa qatal, na akapigana jihad, ulaika a'zamu daraja min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, waliotoa mali zao na kupigana jihadi kabla ya fathu Makkah, wao wana daraja iliyokuwa kubwa mbele yake Allah kuliko wale ambao wametoa mali zao na kupigana jihadi baada ya fathu Makkah. Sawa? Lakini mwisho Allah akasema aje? Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, alhusna aljanna, kama alivyosema Mujahid na Qatada. Lakini maswahaba wote Allah amewaahidi pepo wote waliopigana jihadi na kutoa mali zao kabla ya fathu Makkah, na walioslimu wakapigana jihadi Na kutoa mali zao baada ya fathu Makka, wote Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi pepo wote. Wastadalla Ibn Hazmi min hadhihi al-ayati bilqat'i bi anna as-sahabata jami'a min ahli al-janna. Ibn Hazmi rahimahullah akastadili na hii aya kuwa maswahaba wote kwa ujumla ni watu wa peponi bila kutoa hata mmoja. Sawa, liqaulihi azza wa jalla, kwa kauli yake aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa kullan wa'ada Allahu alhusna, na wote Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia pepo. Kwa hizi katika aya chache ambazo tumezichukua, na ndio maana Allah akamwambia Mayahudi, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa kama Mayahudi wataamini kama mlivyoamini nyinyi maswahaba wataongoka. Kwa hiyo ukitaka uongofu wewe ndugu yangu Muislamu, amini kama walivyoamini maswahaba wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo insha Allah tutosheke na haya na mengi utayapata kwa mashaikh zetu kuhusu maswahaba wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Waqad alimna aqibata Abi Lahab. Sikilizeni mfano ambao ulitoa wanaandika kitabu. Sisi tumetambua mwisho wa Abu Lahab. Abu Lahab alikufa Muislamu au kafiri? Alikufa kafiri. Kwa sababu tumejua mwisho wa Abu Lahab biqaulihi ta'ala, aliposema Allah tabbat yada Abi Lahab wa tab. Kwa Allah amemwahidi Abu Lahab kwa ni wa motoni angali hai, sio? Sawa. Fa idha kana ruju'u Abi Lahab an kufrihi ba'da nuzuli surati al-Masad lam yahsul, ikiwa kama Abu Lahab baada ya kushuka hii suratul Masad hakuwahi kuslimu akatubu, fahtimalu tarki sahabati radiyallahu anhum lil-imani au al-islam au bima wasafahum Allah subhanahu wa ta'ala bihi kadhalika lam yahsul. Yakini ni kuwa vile vile maswahaba kuacha imani na Uislamu wao na kuacha ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu maswahaba ni jambo ambalo halikutokea, li'annahu khabaru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hiyo ni habari kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man asdaqu min Allah haditha, nani ana maneno ya kweli zaidi kama maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa kama Allah amemwaahidi Abu Lahab angali hai kuwa ni mtu wa motoni na kuslimu akafa vile vile kafiri, na vile vile Allah alivyowaambia maswahaba na kuwaahidi na kuwasifu kwa watu wa peponi, haikutokea hata siku moja wakafanya nini? Wakaacha dini yao wakaritadi. Kwa lazima tujue ubora wa watu, ndugu zangu Waislamu. Kuna haja kubwa ya kuwasoma maswahaba. Nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kuwafuata wa maswahaba, atujalie maisha yetu yote tuishi kama maswahaba. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
AN NUSRA TV, elimu na maendeleo.